Ni mwenyekiti wa mkoa wa Simba. Mtazamo wetu kwenye mechi ya fainali kama sisi viongozi upo tofauti sana na watu wengine wanaofikiria. Sisi kama viongozi au kama mimi mwenyekiti wa Simba, mtazamo wangu kombe tunaenda kubeba. Tunazo hoja za msingi ambazo zinasababisha tutembee kifua mbele. Cha kwanza, hatujawahi kuwa nayo hilo kombe, kwa hiyo tuna hamu nalo sana, na kuna vitu ambavyo vya siri ambavyo Simba vinaenda kuvifanya Zanzibar ambavyo watu hawatategemea, vitu tofauti. Watu wapinzani wetu wanatubeza kwa Mkapa, sio kuna kitu tumetia, lakini tunataka tuwaonyeshe hii Simba ni Simba kubwa na tuna wachezaji wenye kiwango kikubwa, tunawatarajia watarudi na kombe Zanzibar. Na sisi viongozi wa Simba mkoa tutakuwa kuanzia saa 6 pale Uhuru tukisubiri kupokea kombe, na wasikilizaji wetu wategemee hilo.
Okay, kupelekwa mechi Zanzibar kuna namna ambavyo pengine imewakata kidogo.
Kupelekwa mechi Zanzibar, mimi naweza kutoa mfano sawa na wanajeshi. Wanajeshi wanaitwa ni kambi popote. Kwa hiyo hilo likutoe hofu kwamba kama ukiwa mwanajeshi unapambana sehemu yoyote, na tunawatarajia wachezaji wa Simba ni kama wanajeshi. Wamebadilishiwa uwanja wa Taifa, wamepelekwa Zanzibar, bado yote ni Tanzania, na tunawategemea watafanya makubwa.
Mashabiki wa Simba kwa Ruvuma wanawaambiaje?
Mashabiki wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wasio na hofu. Kikubwa, jambo lolote nzuri lazima liwe na changamoto, na unataka kupata mafanikio uweze kupata mafanikio kwa urahisi. Mafanikio yanakuja kwa jitihada, kwa maarifa, lakini kuna vikwazo. Vikwazo hivyo vyote inatakiwa tuvishinde, na Mungu yu pamoja nasi Simba, na Mungu anatupigania, kombe tunabeba.
Asante.